Asante sana mpenzi mtazamaji, na tuanze uchambuzi wetu asubuhi hii hapa leo. Tuanzie pale nchini Irani ambapo tunaambiwa kwamba Ibrahim Raisi, rais ambaye alikuwa mwandani wa Ayatollah Khamenei. Ibrahim Raisi alikuwa rais wa Irani kwa takribani miaka 3, ingawa kiongozi mkuu wa Ali Khamenei ndiye mwenye usemi wa mwisho katika masuala yote ya kimkakati. Uwezo pamoja na ushawishi wake ulikuwa ni mkubwa sana. Ibrahim Raisi alifariki siku ya Jumapili katika ajali ya helikopta. Alifanya kazi katika mahakama ya Irani kwa zaidi ya miongo 3 kabla ya kuapishwa kuwa rais mnamo Agosti 2021. Rais mwenye umri wa miaka 63 alikuwa na ushawishi mkubwa ndani ya mfumo wa Jamhuri ya Kiislamu, na wachambuzi wanasema alikuwa na uhusiano wa karibu na kiongozi wa juu wa Irani Ayatollah Ali Khamenei, mtu mwenye nguvu zaidi nchini humo. Rais alizaliwa mwaka wa 1960 huko Mashhad, kaskazini mashariki mwa Irani. Alishinda uchaguzi wa urais mwezi Juni mwaka wa 2021 kwa kupata chini ya asilimia 62 ya kura kama mgombea mkuu wa wanasiasa wa mlengo mkali wa kisiasa na mgombea aliyependelewa na wanafunzi wa Khamenei. Wanasema uchaguzi huo ulitikiswa na idadi ndogo ya wapiga kura ya takribani asilimia 48.9 tu katika nchi yenye watu milioni 83, rekodi ya chini kabisa katika historia ya miaka 42 ya Jamhuri ya Kiislamu. Rais alimlisi Hassani Rouhani mwenye msimamo wa wastani ambaye alizuiliwa kuwania muhula mwingine kutokana na sheria ya ukomo wa mihula baada ya kuongoza kwa mihula miwili. Tunaambiwa kwamba katika miongo mitatu aliyofanya kazi katika mahakama ya Irani, rais alihudumu kwanza kama mwendesha mashtaka kwanza, baadaye kaja jaji na tangu mwaka 2019 kama mkuu wa mahakama. Rais alitajwa kuhusika na kufungwa na hata kuwanyonga wapinzani kadhaa wa Irani alipokuwa mwendesha mashtaka mkuu, na alikanusha tuhuma hizo mara kadhaa wakati wa kampeni zake. Kwa mujibu wa katiba ya Irani, licha ya cheo cha rais, rais alikuwa nambari 2 katika muundo wa mamlaka ya nchi kwa sababu Khamenei anafanya kazi kama mkuu wa nchi na ndiye mwenye uamuzi wa mwisho katika masuala yote ya kimkakati. Pia ni kamanda mkuu wa wanajeshi wa Iran. Katika msimu wa maputiko wa mwaka wa 2022, kifo cha mwanamke wa Kikurdi wa Irani Mahsa Amini anakwambia kilisababisha maandamano makubwa nchini Irani. Mwanamke huyo kijana aliyefariki akiwa mikononi mwa polisi baada ya kukamatwa na polisi wa maadili kwa kukiuka kanuni za mavazi ya Kiislamu. Makumi kwa maelfu waliandamana kote nchini dhidi ya sera za ukandamizaji za serikali na mfumo wa utawala wa Kiislamu. Vikosi vya usalama na utekelezaji wa sheria chini ya rais vilijibu kwa vurugu na mashtaka makali. Makumi ya maelfu ya waandamanaji walikamatwa. Maandamano hayo yaliutumbukiza uongozi wa kisiasa katika mgogoro wake mbaya zaidi kuwahi kutokea kwa miongo kadhaa. Marekani pamoja na Umoja wa Ulaya mara kadhaa zimewekea vikwazo Irani kwa kukiuka haki za kibinadamu, lakini pia kwa sababu ya uungwaji mkono wa Irani katika vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Wakati huo huo, kuna wasiwasi mpya juu ya mpango wa nyuklia wa Irani. Mazungumzo ya kimataifa ya nyuklia pamoja na Teherani yamekwama, na chini ya serikali ya rais uhusiano wa nchi za magharibi umezorota zaidi. Irani pia ina uhasama mkubwa pamoja na Israeli. Mnamo mwezi Aprili, Teherani ilishambulia Israeli kwa mara ya kwanza, sio tu kupitia washirika wa kikanda kama vile waasi wa Kihouthi nchini Yemen au wanamgambo wa Hezbollah nchini Lebanoni, bali ni moja kwa moja kujibu mashambulizi ya bomu dhidi ya ubalozi wa Irani katika mji mkuu wa Sydney. Katika habari picha tunaambiwa Ibrahim Raisi enzi za ujana wake, na pia katika habari picha nyingine ni mashujaa wa Kishia wakiomba baada ya kifo cha rais huyo Ibrahim Raisi katika ajali ya helikopta, na tunaambiwa rais huyu atazikwa leo hii hapa huko huko nchini Iran.
Na sasa twende tukaangalie pia ambayo yanaendelea kule nchini Urusi, ambapo tunaambiwa vikosi vya Urusi vimedai kutoa udhibiti katika ngome ya Ukraine. Urusi imetangaza kuchukua udhibiti kamili katika eneo la Ukraine la Bilovokia, huku mamlaka za miji ya Kherson pamoja na Zaporizhia zikisema watu wawili wamekufa kufuatia mashambulizi hayo. Watu wawili wamekufa kufuatia mashambulizi ya Urusi katika mji wa Kherson pamoja na Zaporizhia iliyopo kusini mwa Ukraine. Urusi imeendelea mashambulizi yake huku ikitangaza kuchukua udhibiti kamili katika eneo la Ukraine. Ingawa Ukraine inadai kwamba wanajeshi wake wapo katika hatua nzuri ya mapambano katika maeneo hayo ya mpakani. Gavana katika mji huo ameeleza tathmini ya mashambulizi ya Urusi katika eneo hilo, ametangaza kutokea kwa vifo hivyo katika miji hiyo ya kusini mwa Ukraine. Vikosi vya Ukraine viliukomboa mji huo wa mpakani kutoka katika vikosi vya Urusi mwishoni mwa mwaka wa 2022, lakini sehemu kubwa ya eneo lake imeendelea kushuhudia mashambulizi ya mara kwa mara kutoka katika vikosi vya Urusi. Kwa upande wake, jeshi la Urusi limetangaza hii leo kwamba limechukua udhibiti kamili katika eneo hilo katika mkoa wa Luhansk, hatua ambayo jeshi la Urusi imetaja kuwa ni muhimu zaidi katika mapambano yao dhidi ya vikosi vya Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Urusi nayo imesema katika taarifa yake kuwa vikosi vya Urusi siku ya leo pia vilihusika katika mapigano makali katika mji wa Kharkiv na kwamba operesheni yao ya katika maeneo ya mipakani bado inaendelea. Wakati huo huo, Rais Zelensky amesema kwamba bado nchi yake inazidi kusonga mbele katika uwanja wa vita. Mamlaka katika mji wa Kharkiv zimesema kwa sasa vikosi vya Ukraini vinadhibiti kwa asilimia 60 maeneo yaliyopo mpakani katika upande wa mashariki ambapo inakabiliwa na mashambulizi ya mfululizo kutoka kwa Urusi. Kauli hiyo ya mamlaka ya Ukraini imeungwa mkono pia na Rais Zelensky ambaye amesema kuwa jeshi lake limepata nguvu zaidi katika mikoa ya Kharkiv pamoja na Donetsk. Pia leo hii kama ilivyo kila siku, lengo letu la msingi ni katika maeneo yote ya upinzani na kwenye safu nzima ya ulinzi. Kulikuwa na ripoti kutoka kwa kamanda mkuu katika mstari wa mbele moja kwa moja na vikosi vyetu vya mapigano, na matokeo yake ni kuwa tumepata nafasi zenye nguvu zaidi katika eneo la Kharkiv, brigadia ya 57 na brigadia ya 82 ya mashambulizi ya anga. Asanteni sana, alisema Rais Zelensky. Wanasema tangu mwanzoni mwa mwezi Mei vikosi vya Urusi vimefanya mashambulizi ardhini katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa Ukraini ambako vimeadhibiti maeneo makubwa katika kipindi cha miezi 18, huku kwa upande wa Ukraini ikidai kwamba imevirudisha nyuma vikosi vya Urusi, madai ambayo yanapingwa na Urusi ambayo inasema kuwa inazidi kusonga mbele zaidi katika upande wa adui. Na tukitoka katika taarifa hiyo, mpenzi mtazamaji, ambayo inaendelea kule Ukraini pamoja na Urusi, sasa twende kule Israel ambapo tunaambiwa nchi hiyo imesema kwamba na imeapa kabisa kwamba inaendeleza operesheni ya Rafah dhidi ya Hamas. Israeli imeanzisha mashambulizi mapya kaskazini katika ukanda wa Gaza na kusema kwamba ina nia ya kutanua operesheni yake ya kijeshi mjini Rafah licha ya onyo kutoka kwa Marekani kuhusu hatari kwa raia. Kulingana na maafisa wa afya wa Gaza, watu 23 wameuawa katika mapigano mapya, huku wakazi wakisema mapigano makali yanaendelea kushuhudiwa katika eneo la Jabalia kaskazini katika mji huo. Mapigano hayo yanaendelea wakati mshauri wa usalama wa taifa la Marekani wa Rais Joe Biden, Jake Sullivan, akiwa na mazungumzo pamoja na viongozi wa Israeli kuwaomba watafute njia ya kimkakati ya kuwadhibiti wanamgambo wa Hamas na sio kufanya mashambulizi kamili ya kijeshi katika mji huo. Lakini waziri wa ulinzi wa Israeli Gallant ameashiria kuwa hawatarudi nyuma katika operesheni yao ya kulitokomeza kundi la Hamas na kuokoa mateka wanaoshikiliwa na kundi hilo. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya Amka na BBC moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili. Tunachambua matangazo huko na tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Na sasa turudi katika bara la Afrika na moja kwa moja tunakwenda moja kwa moja mpaka nchini Tanzania. Serikali ya Tanzania imeondoa utaratibu wa kuandikisha ajira kwa vijana wanaohitimu elimu ya darasa la saba kwenye Jeshi la Ulinzi wa Wananchi Tanzania, yani JWTZ. Hayo yamesemwa siku ya jana na naibu wa ardhi, nyumba pamoja na maendeleo ya makazi Godfrey Pinda kwa niaba ya waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa alipokuwa akijibu swali la mbunge wa Ushetu kupitia chama cha CCM Emmanuel Cherehani. Cherehani amehoji kuna mpango gani wa kuongeza nafasi za ajira pamoja na mafunzo jeshini kwa vijana wanaomaliza darasa la saba na kidato cha nne. Akijibu swali hilo, Pinda amesema JWTZ huandikisha askari wapya kwa mujibu wa sheria, kanuni na maelekezo yanayotolewa mara kwa mara. Amesema utaratibu wa kuandikisha jeshi askari wapya umefafanuliwa kwenye kanuni ya 5 ya kanuni za majeshi ya ulinzi juzuu ya kwanza. Serikali imeondoa utaratibu wa kuandikisha ajira kwa vijana wanaohitimu elimu ya darasa la saba, amesema. Kuhusu kuongeza idadi ya ajira pamoja na mafunzo jeshini kwa vijana wanaohitimu kidato cha 4, Pinda amesema inategemea bajeti inayotengwa kwa mwaka husika. Amesema jeshi huandikisha askari wapya baada ya kupewa maelekezo na idadi ya nafasi kulingana na uwezo wa bajeti. Amesema nafasi hizo hugawanywa kulingana na mahitaji ya kitaaluma pamoja na ujuzi. Katika maswali ya nyongeza, Cherehani amesema hakuna uwiano ya vijana wanaoingia katika mafunzo na wale wanaoajiriwa na kuhoji ni nini mkakati wa muda mfupi na muda mrefu kwa vijana hao. Amesema pia vijana hao wanapokuwa katika mafunzo kumekuwa na changamoto miundombinu na kuhoji nini mkakati wa serikali kukabiliana na matatizo ya miundombinu. Akijibu maswali hayo, Pinda amesema suala la ajira inategemea na nafasi zinazotolewa na serikali. Na kuhusu miundombinu, Pinda amesema serikali imekuwa ikiviangalia vyombo vya ulinzi na usalama kwa upekee kabisa na hivyo hakuna uhakika wa ukosefu wa vifaa vya miundombinu pamoja na mafunzo katika kambi za jeshi. Serikali imeweka miundombinu wezeshi kwa vijana wetu ili waweze kupata mafunzo wezeshi yatakayowezesha kwenda kuwasaidia kumaliza mafunzo yao. Na tukimaliza na taarifa hii kutoka katika mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA, wamesema kwamba imetabiri kimbunga Idai kinapungua nguvu yake huku kikielekea kaskazini mbali na pwani ya Tanzania. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa siku ya jana na TMA, imeonyesha kwamba mwenendo wake, imesema kimbunga hicho kinatarajiwa kuishia nguvu yake kabisa usiku wa kuamkia kesho kutwa. Kutokana na umbali kilipo kutoka nchini, anakuambia vipindi vya upepo mkali vimeanza kujitokeza katika maeneo ya ukanda wa pwani kama ilivyotabiriwa. Kwa mfano, vituo vya hali ya hewa vilivyopo Unguja, Pemba pamoja na Mtwara vimeweza kuripoti upepo unaofikia kilomita 50 kwa saa katika siku ya leo. Kwa mujibu wa taarifa hiyo iliyotolewa kwa umma, matarajio yao kipindi cha upepo mkali unaozidi kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayozidi mita 2 vitaendelea kujitokeza katika maeneo ya ukanda wa pwani na katika bahari ya Hindi kati ya leo Mei 21 na usiku wa kuamkia siku ya Jumatano. Anakuambia kabla ya kimbunga Idai akijaisha nguvu yake kabisa, imeeleza TMA na kuongeza kwamba vipindi vya mvua vinaweza kujitokeza katika maeneo ya ukanda wa pwani, mikoa ya Tanga, Pwani ikijumuisha Mafia, Dar es Salaam, Lindi pamoja na Mtwara pamoja na visiwa vya Unguja pamoja na Pemba kati ya kesho pamoja na kesho kutwa. Mamlaka hiyo imewashauri watumiaji wa bahari ya Hindi, wananchi katika maeneo ya ukanda wa pwani kuchukua tahadhari na kuendelea kufuatilia na kuzingatia taarifa za utabiri kutoka hiyo kwa kuzingatia miongozo ya wataalamu wa kisekta. TMA imeendelea kufuatilia mwenendo wa kimbunga hicho na athari zake kwa mifumo ya hali ya hewa hapa nchini na itaendelea kutoa taarifa kila inapobidi. Na hapo ndo tunafikia mwisho wa matangazo yetu haya hapa ya Amka na BBC. Mpenzi mtazamaji, kumbuka matangazo haya hapa tulikuwa tunachambua moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbc Swahili na tulikuwa tunakuletea hapa kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mimi nikutakia asubuhi njema, endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi. Chao.